Bwana wetu Yesu Kristo yalivyoandikwa na Mtakatifu Yohane. Wakati ule Yesu alitoka pamoja na wafuasi wake kwenda ng'ambo ya mto Kidron, kwenye bustani, akaingia huko yeye pamoja na wafuasi wake. Yuda naye aliyemtoa alipajua mahali pale, kwa maana Yesu alifika huko mara nyingi pamoja na wafuasi wake. Basi Yuda alipokwisha kupokea kikosi cha maaskari na watumishi waliotoka kwa makuhani wakuu na Wafarisayo, akaja huko na taa na mienge na silaha. Basi Yesu akijua yote yatakayopata, akatokea akawaambia,
Mwamtafuta nani?
Wakamjibu, Yesu akawaambia,
Ndiye mimi.
Naye Yuda aliyemtoa alikuwa amesimama pamoja nao. Basi alipowaambia ndiye mimi, walirudi nyuma wakaanguka chini. Basi akawauliza tena,
Mwamtafuta nani?
Nao wakasema, Yesu akajibu,
Nimekwisha sema kwamba ni mimi. Basi kama mwanitafuta mimi, waacheni hao waende zao.
Ili litimizwe lile neno alilosema. Simoni Petro aliyekuwa na upanga akauchomoa, akampiga mtumishi wa kuhani mkuu, akamkata sikio lake la kuume. Na mtumishi yule aliitwa Malko. Yesu akamwambia Petro,
Rudisha upanga wako alani. Kikombe alichonipa Baba.
Jemedari na watumishi wa Mayahudi wakamtwaa Yesu, wakamfunga, wakampeleka kwanza kwa Ana, maana alikuwa mkwewe Kaifa aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule. Na Kaifa ndiye aliyewapa Mayahudi shauri kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu. Lakini Simoni Petro alimfuata Yesu pamoja na mfuasi mwingine. Na yule mfuasi alikuwa anajulikana na kuhani mkuu, akaingia pamoja na Yesu katika behewa la kuhani mkuu. Lakini Petro akawa akisimama nje mlangoni.
Basi yule kijakazi mngoja mlango anamwambia Petro,
Je, wewe si mmojawapo wa wanafunzi wake mtu huyu?
Yeye anasema,
Si mimi.
Wale watumwa na watumishi walikuwa wakisimama karibu na moto, maana kulikuwa baridi, wakawa wakiota moto. Naye Petro alikuwako pamoja nao, akisimama na kuota moto. Basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu habari za wafuasi wake na za mafundisho yake. Yesu akamjibu,
Mimi nimesema wazi wazi na watu. Mimi nimefundisha siku zote katika sunagogi na hekaluni, ambako Mayahudi wote
Akisema, naye Baraba alikuwa mnyang'anyi. Basi hapo Pilato akamtwaa Yesu, akampiga mijeledi. Maaskari wakasokota taji la miiba, wakamtia kichwani, wakamvika vazi jekundu, wakaja mbele yake wakasema, wakampiga makofi. Basi Pilato akatoka tena nje, akawaambia, namleta tena nje mbele yenu, mpate kujua ya kuwa sioni hatia yoyote kwake. Basi akatoka nje amevaa taji la miiba na vazi jekundu, akawaambia, tazameni mtu. Basi makuhani wakuu na watumishi walipomwona, walipiga kelele wakisema, Pilato akawaambia, mtwaeni mkamsulubishe, kwa maana mimi sioni kosa kwake. Mayahudi wakamjibu, Basi Pilato aliposikia neno hilo, akazidi kuogopa. Akaingia tena barazani, akamwambia Yesu, umetoka wapi wewe? Lakini Yesu hakujibu neno lolote. Basi akamwambia, mineno hujui ya kuwa ninao uwezo Ni maandalio ya Pasaka, yapata saa 6. Akawaambia Wayahudi,
Tazameni mfalme wenu.
Wao lakini wakapiga kelele, Pilato akawaambia,
Nimsulubishe mfalme wenu.
Makuhani wakuu wakajibu, Basi ndipo walipomtoa kwao asulubiwe. Wakamtoa Yesu, wakampeleka nje. Akatoka akijichukulia msalaba wake kwenda mahali palipoitwa Kalvari, kwa Kiyahudi Golgotha. Ndipo walipomsulubisha na wengine wawili pamoja naye, upande huu na upande huu, na Yesu katikati. Pilato aliandika pia anwani, akaiweka juu ya msalaba. Iliandikwa, Yesu Nazareti, mfalme wa Wayahudi. Basi anwani hiyo Mayahudi wengi waliisoma, maana mahali aliposulubiwa Yesu palikuwa karibu na mji, nayo iliandikwa kwa Kiyahudi, Kiyunani na Kilatini. Basi makuhani wakuu na Mayahudi wakamwambia Pilato, Basi Pilato akajibu,
Niliyoandika, nimeandika.
Basi maaskari walipokwisha kumsulubisha, wakatwaa mavazi yake, wakafanya mafungu manne, kila askari fungu lake, na kanzu. Na kanzu ile haikuwa na mshono, kwa maana imefumwa nzima toka juu. Basi wakaambiana, lipate kutimia andiko lisemalo, waligawana mavazi yangu na kanzu yangu wakaipigia kura. Ndivyo basi maaskari walivyotenda. Wakawa wakisimama karibu na msalaba wa Yesu, mama yake na dada ya mama yake, Maria wa Kleofa na Maria Magdalena. Basi Yesu alipoona mama yake na yule mfuasi aliyempenda amesimama, akamwambia mama yake,
Bi mkubwa, huyu ndiye mwana wako.
Halafu akamwambia mfuasi,
Huyu ndiye Nina kiu.
Palikuwa na chombo kilichowekwa pale kimejaa siki, nao wakatia sifongo iliyojaa siki juu ya mwanzi, wakamwekea kinywani. Basi Yesu alipokwisha kuipokea siki akasema,
Yametimia.
Akainamisha kichwa. Basi Mayahudi kwa sababu ilikuwa siku ya maandalio. Basi Mayahudi kwa sababu ilikuwa siku ya maandalio, kusudi miili isikae msalabani siku ya Sabati, kwa maana siku ile ya Sabati ilikuwa kubwa. Wakamwomba Pilato miili yao ivunjwe iondolewe. Basi askari wakaja wakamvunja miguu wa kwanza, na wa pili aliyesulubiwa pamoja naye. Hata walipomfikia Yesu, wakimwona amekwisha kufa, hawakumvunja miguu. Bali askari mmoja akamchoma ubavu kwa mkuki, mara ikatoka damu na maji. Naye aliyeona ametoa ushahidi, na ushahidi wake ni wa kweli, mpate nanyi kusadiki. Kwa maana hayo yametendeka ili andiko litimie, hamtavunja mfupa wake. Na tena andiko jingine lasema, watamtazama yule waliyemtoboa. Baada ya hayo, Yosefu wa Arimathea akaenda kwa Pilato kuomba ruhusa ya kuchukua mwili wa Yesu, kwa maana alikuwa mwanafunzi wa Yesu kwa siri, lakini kwa ajili ya kuogopa Mayahudi. Pilato akakubali, naye akaja akachukua mwili wa Yesu. Na Nikodemo.